Marahaba mdogo wangu.
Kaka, njaa inaniuma, naomba hela ya kula.
Basi mdogo wangu sijabeba hapa toka asubuhi, itakuwaje mdogo wangu?
Wewe usijali, madamu niko hapa, wewe utabeba.
Kama picha. Hamna shida.
Sasa vipi kaka, nisaidie.
Nikupatie tu maana nimekuja basi. Si itakutosha hiyo.
Asante.
Utaenda kula. Asante bro. Kesho ikiwezekana urudi tena, maana venye umekuja basi riziki imefunguka. Kesho ikiwezekana uwe hapa.
Hivi nikuulize swali.
Uliza.
Wewe ulimwambia nini Makemodi?
Mtoto mdogo sana. Ulisimamisha mimi njiani kwa maswali kama hayo bwana. Tumeamba nini make moja. Kama mchawi potelea pote ucheni kama mentali huko. Ah.
Leo jifo na mdomo sana. Angalia pale.
Si dogo. Nisamee dogo basi iza.
Mimi nakuonya. Endapo utaendelea na mdomo wako, nitakisha na kufanya buu milele na milele. Kwa hiyo hapa amani amani.
Amani. Da. Tunosha mazinga umbo kweli yani. Mtoto mdogo. Nyosha skrini kwenye ukuta. Da. Nachoma kweli. Da. Mtoto mdogo kweli yani mwanga ile mbaya. Da, da, kama yuaje huko. Mwanga kweli yani.
Kwa hiyo hapa kijijini sasa wenyeji ni sisi.
Venye umekuja yani. Nafurahia mimi umekuja yani.
Hata usijali, kila kitu sawa.
Ni hao.
Vipi bwana?
Poa sana mwanangu, inakuwaje?
Poa. Karibuni fuli bwana.
Niambie.
Karibuni katika huu mtaa bwana.
Eh.
Yaani da. Kuna baba mdogo bwana. Sina afadhali mmerudi kwanza.
Kwani kuna tatizo gani kaka?
Da, huu mtaa na baba mdogo bwana siku hizi hapa sana yani.
Mm. Mm.
Ah. Cheki, si tulikuwa huko mpaka tukaacha.
Yaani kidogo unajua mimi sijamuelewa kaka. Yaani wajaribu kumaanisha nini yani? Wanga ama nini?
Wanga fuli huku malizi. Sasa kuna mpaka baba mdogo. Yaani kuruka tena basi afadhali mmerudi.
Sasa basi acha mimi nikupatie kidogo taarifa fupi kidogo, yani nadhani watujua vizuri, watujua sisi watu wa village.
Naelewa kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Sasa kama vipi, kama hao ni wanga, kwambie wale walimu wa wanga wamerudi. Sawa eh?
Alafu ambie hivi. Si yao kazi yao ni kupeperuka. Sisi tunakutafanya kuogelea.
Ndio nikasema afadhali mmerudi, mtajionea bwana katika hichi kitaa bwana.
Wewe hata usijali, sisi tumerudi, sasa tuko fuli.
Angalia, Kajei, wewe utafurahia, sawa?
Sawa.
Sawa?
Pole.
Waambie ukiwaona usisahau kabisa yani.
Sawa.
Kiwanga. Wanga, wanga kitu gani?
Hamna kitu.
Ah, maisha haya tangu nianze kuimba hakuna nyimbo hata moja shantoa bana. Nimekuwa maskani tu kushindia vijiweni kuandika nyimbo lakini zi. Ah, itabidi niroge mimi. Sijui kama uchawi upo.
Oh, vipi mwanangu?
Ah, poa inakuwa.
Pole.
Nakuona bro.
Da, mwanangu na bonge la issue mwanangu.
Ishu gani tena?
Ah, juzi mwanangu pata kibao mdogo hapa manyumanyu hapa karibu na ile nyumba yetu pale. Ah, ushabonge la movie kwenye ukuta mwanangu.
Mimi najua wewe msee wa mapulizo. Sasa sijui ulipiga overdose ama nini yani.
Eh, mwanangu tena kwambia yani. Da.
Kwa hivyo ulikuwa soba kabisa?
Ni kwa soba mwanangu.
No. Lakini unajua mimi tangu kuzaliwa kwangu sijaamini story na ushirikina bro.
Basi kwenye huo mtaa sasa. Kuna baba mdogo bilikitishwa urithi mwanangu. Kidogo yani kuonyesha bonge moja la skrini kwenye ukuta.
Wewe utanifanya niamini lakini yani mimi huwa siamini uchawi kabisa. Mimi ni maneno ya watu tu.
Hiyo mwanangu wewe unaonekana vya kupata eh.
Mimi havijanipata na vita nipata.
Mwanangu kwenye huu mtaa utaupata mwanangu.
Poa, sio acha tuongojee maanake mimi yani siamini vitu kama hivyo bro.
Ah, kule mwanangu.
Hivi huyu amechanganya ama nini? Utaonyeshaje screen yani kwa ukuta wakati hakuna project? Siachi kusema wendo dawa. Lakini hama promoter anatoka wapi? Yaani mimi naimba sauti ninayo lakini du. Hakujatokea mtu akunipeleka hata studio hata mmoja.